Migogoro ya ardhi imekuwa ni tatizo kubwa ndani ya shehia ya Mwakaje na Kitundu huko wilaya ya Magharibi A Unguja. Kauli hizo zimetolewa na wananchi wa shehia hizo katika kikao cha kusikiliza changamoto zinazowakabili pamoja na kuiomba serikali na taasisi husika kuwatatulia, kwani zimekuwa ni kero za muda mrefu na hazikupatiwa ufumbuzi.
Na tunavyosikia mpaka kwenye vyombo vya habari kwamba serikali ina mihimili mitatu, lakini sasa tunavyoona sisi watu wa Mwakaje umeongezeka muhimili mmoja wa nne, kwa sababu kuna watu wanafoji nyaraka feki, wanakuja kuja kuuza mashamba ya watu. Huo ni uhakika na ushahidi rasmi ni upo. Kuna watu wanakuja wanatuhamisha katika makazi yetu tuliokaa. Kama mimi hapa nilipo nishaka miaka 57 nipo pale, leo naambiwa niondoke bila stahiki ya aina yoyote.
Kero langu mimi hasa wenye heka wanatunyanyasa sana kwa kweli.
Mabomba yanakuwa madogo, hayapiti maji. Kwa hiyo ina maana kilio hiki ina maana kwamba tunacho ambacho kila kama sisi tunakaribia masika basi tunalia Bumbwi. Kuna sehemu hiyo hapo Kisima Mlevi hawapiti watoto wakuja hapa skuli.
Ajali zinakuwa nyingi mama, wiki mara mbili, wiki mara moja, juzi tu zinapita ajali. Njia nyembamba na magari ya mchanga mengi. Tunaomba matuta kuanzia Kilimani, Mwakaje Kibaoni mpaka branch. Labda itakuwa haijambo, mtu akifika pale ataweza kwenda kidogo kidogo mpaka avuke.
Ni kweli katika sheria za Mwakaje, Bumbwisudi na maeneo mengine hatupati maji. Tuwapongeze sana waheshimiwa wabunge na wawakilishi na madiwani, wanajitahidi kuchimba visima, wananchi wanafaidika, pamoja na hao wafanyabiashara wa matofali. Atuambie serikali ina mpango gani kutupatia maji ya Zawa katika maeneo.
Aidha, baadhi ya taasisi husika hawakuacha kutolea ufafanuzi kadhia hizo na kuwataka wananchi kuzidi kuwa wastahamilivu katika kipindi hiki, kwani matatizo hayo yanafanyiwa kazi.
Kwa ufupi, tunakiri katika maeneo haya ya Mwakaje, Bumbwisudi na maeneo mengine ya jirani pana changamoto ya upatikanaji wa maji, na changamoto hiyo inakuja hasa kwa yale maeneo ambayo hakuna miundombinu kama huko kulikotajwa maeneo ya kusini, lakini kwa maeneo ya Kwagoha na Popo kidogo huduma hiyo inapatikana. Katika maeneo haya Mwakaje, Bumbwisudi, Mfenesini na maeneo mengi na jirani. Leo hii tulikuwa maeneo ya Kama na tukaja zetu mpaka Selemu, tukafika mpaka maeneo ya Mwakaje. Lengo letu kuu ilikuwa ni kupima miundombinu ambayo itakayopita mabomba na mambo mengine kwenye na pamoja na kupima masafa ya bomba. Kwa hiyo tu nitoe hofu wananchi hapa, serikali ina mpango mkubwa kuwaletea maji safi na salama katika eneo hili.
Matrekta kwa mwaka jana hatukuwa na deni, nakiri, na kama yupo alikuwa anadai anaambia hapa mbele ya mkuu wa wilaya. Lakini mwaka juzi lilitokezea hili tatizo, lakini baada ya kugatuliwa sisi tunaingia kama wasaidizi wa kurugenzi, tulipita bonde hadi bonde tukafanya kampeni na tukawaahidi wakulima kwamba hakututokea mtu ambaye atadai pesa alizitoa hakulimiwa, na mpaka mwaka jana tumemaliza hakuna mtu anayedai, na kama yupo aseme hapa hapa mbele ya mkuu wa wilaya. Ila mwaka juzi tunakiri kwamba hii changamoto ilikuweko na madeni ni kweli yapo, mkuu wa wilaya, na sio bonde la Bumbwisudi tu.
Wake mkuu wa wilaya Magharibi A Susan Kunambi amewatoa hofu wananchi hao na kuahidi kuyapatia ufumbuzi matatizo hayo pamoja na kuwataka kuachana na tabia ya kuuza ardhi kiholela, lengo ni kuleta maendeleo ya jimbo. Aidha, mkuu huyo amekemea vikali suala la udhalilishaji kwani limekuwa likiathiri jamii.
Lengo letu ni kuja kwenu kuzichukua kero na baadaye tuende kukaa kwa ajili ya kuzitafutia ufumbuzi zile ambazo tunaweza kuzitafutia ufumbuzi. Na kuna nyingine ufumbuzi wake unaweza kuwa wa haraka, lakini kuna nyingine ufumbuzi wake unaweza kuwa wa muda kidogo, lakini na kuna kero nyingine ambazo pengine ziko nje ya uwezo wetu. Kuna msemaji mmoja amesema, watu wengi waliosimama hapa wamezungumzia masuala ya ardhi, Na kweli katika wilaya yetu ya Magharibi A kuna migogoro mingi ya ardhi. Sasa katika migogoro hii ina sehemu tofauti tofauti. Kuna migogoro mingine ipo mahakamani, na mahakama ni muhimili unaojitegemea, hauingiliwi. Kwa hiyo tufahamu tu kwamba ile migogoro ambayo iko mahakamani tusubiri mpaka mahakama itoe maamuzi. Lakini kuna migogoro mingine ipo ndani ya uwezo wetu, inahitaji usuluhishi. Sasa nikizungumzia swala hili la migogoro ya ardhi, ninachotaka kutoa ahadi kwenu, kuna maeneo mengine kuna haja ya kuja kama mkuu wa wilaya, lakini si mimi peke yangu, wapo wenye dhamana ya ardhi, tuje nao pamoja katika hayo maeneo basi, ili tujue namna gani tunaweza kutatua changamoto. Kuna vitendo vya udhalilishaji kila kukicha tunavisikia wakifanyiwa watoto wetu. Sasa nitoe wito kwenu sote tushiriki kikamilifu katika vita vya udhalilishaji, tuunge mkono jitihada za serikali ya awamu ya 8 katika mapambano dhidi ya udhalilishaji nchini kwa kutoa taarifa, lakini kwa kutoa ushahidi pale inapotakiwa kutoa ushahidi, lakini pia kuacha tabia za kusuluhisha kesi hizi ndani ya familia. Na jingine pia tuache muhali, kwa sababu huo ndio unaopelekea kuongezeka kwa vitendo hivi katika jamii yetu.
Hamida Mohamed, Riyadh TV.